Hello, mambo vipi mtazamaji wangu? Hope uko poa kabisa. Hii ni screenshot ya Kajenjere TV na mimi ni Rising Jenny nikikuletea stories mbalimbali ambazo zimeweza kushika headlines mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako. Pia usisahau kulike, comment pamoja na kushare. Sasa bana, ndani ya hii wiki kumekuwa na story nyingi tofauti tofauti, kumekuwa na sintofahamu kwenye baadhi ya familia za wasanii. Niko hapa na Mr. Pimbi, nitamuuliza baadhi ya maswali kutoka kwa mtu wake wa karibu, kwa sababu tumeona hali ambayo sio ya kawaida inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mr. Pimbi, mambo?
Mambo cool, mambo good kabisa. Namshukuru Mungu.
Uko poa?
Niko bomba kabisa.
Kwa hiyo tunaona leo umekuja na muonekano mpya kidogo, umetubadilishia hairstyle, sio kama ambavyo tumekuzoea.
Of course, bleach ni zile zile, ila isipokuwa tumepunguza nywele. Zilikuwa ni nyingi sana. Kwa saizi tumeanza upya sasa.
Oh, kwa umeanza upya kufuga ama ndo itakuwa style yetu kwa huu muda kwanza?
Kufuga, kufuga. So hii style ni kwa muda tu.
Okay, watu wanasema ni Mr. Pimbi na bleach bwana, yaani ni kama pete na kidole. Kwa hiyo huwezi kukaa bila bleach, ama hiyo ndo identity yako? Why unapenda yani kuwa na bleach kwenye nywele zako?
Sijapenda mimi, ila mashabiki wengi wanapenda kuniona nikiwa na bleach kichwani. Juzi nimejaribu tu kwenda saluni kupunguza, kutoa bleach zote, nikabaki kama nilivyo. Simu zilikuwa nyingi sana zinaita. Ah bana, rudisha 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 bleach zako, tushakuzoea huko. Kwa hiyo unaona sio mimi, ni wadau pamoja na mashabiki. I think wanapenda mimi nikiwa na muonekano wa kupaka bleach kichwani.
Okay, sasa bwana, mi najua wewe ni mtu wa karibu sana na familia ya Rayvanny. Sasa hapa katikati kumekuwa na sintofahamu, ni kama yeye na mzazi mwenzake kuna mambo hayako sawa na Fahyma, yes.
Fahimu.
Na Fahyma akawa ameenda kwenye ukurasa wake wa Instagram, akawa ameposti baadhi ya vitu kwenye Insta story yake, like kuonyesha kwamba kuna vitu haviko sawa and it seems like Rayvanny anambeg Fahyma like waonekane wapo sawa. Kwanza nataka tuliongelee hili swala la hawa wasanii wetu, mambo yao ya kifamilia kuyaweka kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani wewe ni sawa?
Kwanza sio sawa ku connect familia yako pamoja na kazi yako. Haistahili kufanywa hivyo, na sio sheria. Kila mtu ana maoni yake. Kwa hiyo haya ni maoni yangu mimi. Ukiwa wewe ni msanii, especially kazi za sanaa, mpira na sanaa na mpira pia ni michezo kwa ujumla pamoja na burudani, ni vitu ambavyo kwa sisi ambao tunadili navyo hutakiwi kuchanganya familia yako pamoja na hivyo vitu, kwa sababu end of the day vinakuwa vina madhara makubwa sana katika familia yako, na unaweza ukajikuta umeachana na mtu wako wa karibu ama na mzazi mwenzio, ama na mke wako, mkajikuta mmeachana kwa sababu ya kumsogeza karibu na masuala ya mitandao ya kijamii. So mimi sio mtu ambaye naamini kwamba mke na watoto wanaweza wakajumuisha katika shughuli zako wewe za utafutaji. Wacha wao waishi wao kama wao, na wewe ishi wewe kama wewe ambaye kazi yako ni sanaa ama ni michezo. Kwa hiyo makosa makubwa kwa watu huwa yanaanzia hapo kwa kifupi.
Okay, sasa hapa katikati kumekuwa na kasumba ya mahusiano ya watu wengi maarufu kuvunjika. Tumeona kuna kama mvunjiko fulani baina ya Billnass na Nandy, alafu pia tumeona kwa upande wa wenzetu wa michezo Ally Kamwe pamoja na mke wake, na wao wanaonekana kama wameachana.
Nandy. Na mke wake, yes.
Sio hao tu, na kuna watu wengine. Wewe unadhani ni kwa nini hili wimbi la watu kuachana kwa hivi sasa limekuwa kubwa sana?
Asante sana. Mimi nadhani kosa la wimbi hili la watu kuachana linaanzia moja kwa moja kwa wahusika wanaokwenda kuoa. Haimaanishi nasema kwamba labda ukikaa na mwanamke kwa muda mrefu ukamstadi na yeye akakustadi kwamba labda ndoa ndo haitavunjika. Inaweza ikavunjika pia. Lakini moja ya makosa makubwa sana sisi vijana ambao tunaoa katika miaka hii ya karibuni, makosa hayo ni kwenda kumuoa mwanamke. Unamuoa mwanamke kwa sababu ya fashion. Unamuoa mwanamke kwa sababu yani wewe ikakupendezea machoni mwako. Umeelewa? So yule mtu manake akija ndani hutakuwa na ile real love.
Kuna vitu umevutiwa kutoka kwake. Mwanamke wa starehe na mwanamke wa maisha ni vitu viwili tofauti. Ni sawa sawa hata na sisi wanaume. Wapo wanaume ambao nyinyi wanawake mnajua kabisa, ama wasichana mnajua, mimi nikiwa na huyu mwanaume tutatimiza malengo yetu. Nikiwa na huyu mwanaume atakuhudumia, atabeba majukumu as baba, as mume. Na kuna wanaume ambao nyinyi mnawaogopa, mnajua hawa hawawezi kubeba majukumu, wana madhaifu, wana kasoro mahali fulani. So hivyo ni vitu ambavyo kabla ya kuingia kwenye ndoa, kwa mwanaume pamoja na mwanamke, msichana pamoja na mvulana, hivi vitu vinapaswa kuzingatiwa. Connection yenu, chemistry yenu. Mmezaliwa tofauti, kila mtu kazaliwa mahala pake, kila mtu kalelewa mahala pake, lakini walau katika 100% ya vitu ulivyokuwa navyo wewe, at least 60% vitu vifanane. Nikisema at least 60% vitu vifanane, maana yake ni kwamba wewe umeolewa, sawa, unapenda zile rusha roho ama unapenda vile vigoma vya Uruguay, alafu mume wako ni mstaarabu, swala tano, ama ni mlokole, unaona mtamachi hapo?
Yeah. Hapana.
Hamwezi kumachi, ni ugomvi.
Yeah.
So hiyo ni moja ya mfano ambao nimetoa. Kuna mwanamke kaolewa ndani, yeye in nature sio msafi ndani ya nyumba, sio msafi. Yaani utakuta kibakuli kiko kule pale, mchuzi ulimwagika pale, hiki kilifanyika. Wewe mwanaume kama ni mtu ambaye unapenda ndani kwako kuwe smart, huyu mwanamke utagombana naye, ugomvi hautaisha. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kabla ya kumuoa au kabla wewe mwanamke hujaolewa, jihakikishie angalau 60% mpaka 70% una mechi na mtu wako. Maana yake ni rahisi sana kuzivumilia hizi 30% mpaka 40. Lakini unakuta mtu kamuoa mtu wake hawamechi hata kwa 20%.
Baadhi ya vijana wanaamini kwamba like unamuoa mtu ambaye unampenda kulingana na muonekano wake, kuhusiana na swala la tabia mtabadilishana ndani.
Hapana. Ndio maana nimesema 60%. 60% maana yake wewe unaweza ukaanza kudili na vile vitu vidogo vidogo. Navyo huwezi kudili navyo vitu vyote. Hakuna mtu ambaye anafanikiwa kumbadilisha mtu kwa 100%. Unaweza ukamkuta mtu ana tabia labda let's say 10 ambazo katika zile tabia 10 wewe zote zinakuchukiza. Unaweza kufanikiwa kumbadilisha tabia 3 au 4. Zaidi ya hapo hautaweza.
Yeah.
So umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni kujitahidi kuangalia huyu mtu wangu, mimi sio mtu wa kutoka out mabatabata nini. Labda mimi ni mtu ambaye napenda usafi, mimi ni mtu ambaye napenda dini, umeelewa? Mimi ni mtu ambaye nina labda napenda sana heshima, respect.
Yeah.
Sasa wewe unakwenda kumuoa mwanamke hivi vitu vyote hana. What do you expect? Ni ugomvi.
Yeah.
Kwa hiyo wengi tunakosea namna ya kufanya choice. Na ukichunguza ndoa za sasa hivi nyingi zimekuwa ni zile za leo kesho watu wameachana. It's because watu hata kuchukua muda kwenye mahusiano hakuna. Si wiki ya kwanza ya pili watu wana jump kwenye ndoa. Hiyo ndoa ya hivyo ni ngumu sana kufika.
Okay, na baadhi ya watu na wasanii wetu baadhi wamekuwa wakigeuza mitandao ya jamii kama ndio sehemu ya kwenda kuelezea shida zao, kuelezea matatizo yao. Like wamegeuza kama mitandao ya kijamii kuwa kama hakimu, yani sehemu ambako wanaweza wakapata suluhisho la matatizo yao. Do you think hicho kitu kimekaa sawa?
Hakijakaa sawa. Na ndio maana mimi huwa nazungumza sana juu ya mtu kuwa na familia yako ama mkeo ama mumeo, afu unaanza kumjumuisha katika kazi zako au katika mitandao ya kijamii. Ukitaka ndoa yako isiingiliwe na walimwengu, basi hata kama itaingiliwa kwa wale watu ambao wamewazungukeni, lakini hata kwa watu ambao wako Morogoro, mnaruhusu nyinyi wanaweza wakaingilia ndoa yenu wakajaji. Hiyo ni kitu mbaya sana. So na ndio maana mimi mara nyingi huwa nawashauri sana wasanii na watu maarufu mbalimbali kwamba ndoa ni kitu ambacho kinapaswa kuheshimika. Familia ni jambo ambalo linapaswa kuheshimika. Hutaki kuchukua familia yako na kuiconnect na kazi yako ama na mitandao yako ya kijamii. Kule wewe ni eneo lako la kazi.
Dili na kazi zako, fanya kazi zako, uishie hapo. Kwa hiyo makosa makubwa yanafanyikia hapo.
Okay, Rayvanny yeye ni mwanamuziki, so kazi zake zina contain kuhusika sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Fahyma ni mfanyabiashara, pia yeye kazi zake anakuwa anaziposti na kuzitangaza kwenye mitandao ya kijamii. So wapo baadhi ya watu wanasema kulingana na hawa watu wote ni watu wa media, so ni rahisi wao kupeleka vitu vyao kwenye media ama vitu vyao kwenda kwenye media, sio rahisi kuwa na zile privacy.
Kwanza tumsifu Rayvanny. Kwa muda mrefu sana amekuwa ni mtu ambaye anapenda hizo privacy ulizozisema. Si mtu ambaye anapenda mambo yake kuyaweka public. Mara nyingi amejitahidi sana kufanya vitu vyake kuwa privacy. Kwa hiyo Rayvanny amekuwa ni mfano wa kuigwa. Tangu nimfahamu Rayvanny, nadhani ana story mbili tu. Ana story ile ya Paula na hii story ya mke wake. Apart from that hakuna. Hii inakuonyesha namna gani ambavyo Rayvanny amejitahidi kucontrol kazi zake pamoja na familia yake, ama mitandao yake ya kijamii pamoja na familia yake. Ama mambo mengine yanayoendelea ni bahati mbaya as human being, hapo huwezi kulaumiwa. Lakini makosa makubwa ni ile wewe kufanya maamuzi ya kuijumuisha familia yako ama mkeo katika kazi zako au mitandao ya kijamii. That's very bad.
Okay, na hizo zilikuwa ni facts za Mr. Pimbi akielezea kulingana na situation ambayo iko baina ya Rayvanny pamoja na mzazi mwenzake. Kama bado hujasubscribe channel yetu, make sure unabonyeza alama subscribe hapo chini ya video yako. Pia usisahau kulike pamoja na kushare. Ulikuwa na mimi Rising Jenny pamoja na Mr. Pimbi. Until next time, see you.